Na hili nataka tufahamu, kuna watu na maradhi ya wasiwasi, si katika swala tu, hata huko kwenye udhu. Mtu anaweza kuosha mkono mmoja mara 10 au akatawadha mara 8, 7, kishamaliza, sikuosha mkono, arudia tena. Achana na maradhi ya wasiwasi. Kishaingia Allah, wengine ana wasiwasi katika nia, kuleta bid'a katika dini na kuleta Allahu akbar, kishanyanyua mikono amefunga swala, mbona sikunui Allahu, arudia tena. Na wengine imamu atarukuu, atarudi, ataitadili, ataendelea, Allah, atafutania Allah, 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 ya nini kujitia wasiwasi? Hakuna jambo hilo. Watu wengi waliokumbwa na maradhi ya bid'a wanaingia katika hili. Basi hivyo hivyo katika udhu, wengine hivyo hivyo chooni, hatoki, anakaza kukoa. Akisha hivi mara kisha stanji, aona kama mkojo umetoka hivi, arudi tena. Baba toka, unatakuwa mimi nimetoka na najisi. Ndio baadhi ya wanachuoni wanasema utakapokuwa una shaka kwamba chembe chembe zimekurukia, wewe chukua maji jimwagie mwagie katika nguo yako, vaa, toka nenda zako. Ukiona hivi, hii ni ile yale maji niliyomwaga, ili kuondosha, kufukuza wasiwasi wa shetani. Kwa hiyo kuna watu wana maradhi haya, si katika swala tu, mara katikati ya swala akatoka, pengine sikia tumbo limelia kurr, sikia kama upepo umetoka tu, mbona kama Mtume swalla salam katika mafunzo, hakuna kutoka kwenye swala mpaka usikie harufu, sauti au harufu. Sauti itoke hasa uisikie kwamba hapa pametoka kitu au harufu. Kama hamna kitu, endelea kuswali. Hakuna mambo ya kujenga wasiwasi katika hilo. Sawa. Sasa watu wengine pengine na wasiwasi ya dhuhuri akaiswali mara 4, mara 5, mara arudia tena, mara arudia tena, bali ulisahau kitu fulani, arudia tena. Ni maradhi hayo yapo, lakini tiba yake ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.